Imetisha na imeleta oga, sababu ni mtu ambaye watu wa Uvira tunamjua sana.
Mnamjua kwa njia gani?
Ni yeye amesababisha Bukavu ikamatiwe na adui. Ni yeye amesababisha Kavumu ikamatiwe na adui. Yeye kipindi alipofika Luvungi walifanya mitingi, yeye na Andre Kotazo na mwingine Colonel Omoya, wakafanya mitingi pale kwamba watu wasiogope, wao ni M23, watu wasibabaike na wasikimbie, vita imeshakwisha. Tunashangaa tena ndo wanatuma hapa, anakuja kuwa kiongozi wa 33e region. Si wazalendo tunasema itawezekana. Kila mtu abaki nyumbani, abaki standby. Hakuna kazi na hakuna mlango itafunguliwa, hakuna soko italema mpaka huyu mtu aondoke hapa Uvira. Bo, jambo sana ndugu mtangazaji.
Unaweza kujitambulisha
Mimi naitwa Mika Mutanga, ni mmoja wa wazalendo Uvira, na mimi naongoza mji wa Uvira kwa mkomanda vile ya wazalendo.
kwa wazalendo. Leo katika mji wa Uvira hali ilikuwa namna gani na imetokana na nini?
Hali ilikuwa mbaya, ilikuwa ya kuvutana vutana, ilitokana na presence ya general ambaye waleta hapa anaitwa Gasita wa kabila, kama sijui niseme Mnyarwanda kama niseme nini. Basi presence ya ule mtu hapa Uvira imetisha na imeleta oga, sababu ni mtu ambaye watu wa Uvira tunamjua sana.
Mnamjua kwa njia gani?
Ni yeye amesababisha Bukavu ikamatiwe na adui. Ni yeye amesababisha Kavumu ikamatiwe na adui. Yeye kipindi alipofika Luvungi walifanya mitingi, yeye na Andre Kotazo na mwingine Colonel Omoya, wakafanya mitingi pale kwamba watu wasiogope, wao ni M23, watu wasibabaike na wasikimbie, vita imeshakwisha. Tunashangaa tena ndo wanatuma hapa, anakuja kuwa
Lakini hakuwa mwenyewe, askari walikuwa wengi. Mna ushahidi gani kwamba yeye ndo ameangusha?
askari waweza kuwa wengi, oda ni moja. Ni yeye anapana oda, amewa askari msipige risasi, mfunge sefe na muondoki. Tunajiuliza kwa jeshi ilikuwa Bukavu, Bukavu inaweza kamatiwa na second person, haitawezekana. Kila eneo alikuwa akisema mfunge sefe, repris strategique, na mwingine nakamatiwa. Sasa kwa nini wamlete tena hapa Uvira? Ni sababu Uvira nayo kamatiwe? Hatuko tayari Uvira kamatiwe. Atoke arudi sehemu ametoka. Aiza aende anzishe vita Bukavu, komboe Bukavu, tutamsikia. Kama sivyo ni shida hapa Uvira. Kila mtu abaki nyumbani, abaki standby. Hakuna kazi na hakuna mlango itafunguliwa, hakuna soko italema mpaka huyu mtu aondoke hapa Uvira.
Tunakushukuru kiongozi.
Asante sana.